Kutoka mkoa huu wa Ruvuma. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito huu wa kuja kupata mafunzo. Unajua, sio kila mtu anapenda kusoma, sio kila mtu anapenda kujifunza. Watu wengi, hasa sisi wa Tanzania, tunapenda vile vitu visivyokuwa serious, vitu vya vichekesho vichekesho. Lakini kwa kitendo cha nyinyi kukubali kuja kukaa darasani kujifunza, mpate elimu zaidi, ni kitendo ambacho kinapaswa kupongezwa. Tulipokuwa Dar es Salaam kwenye mafunzo ya waandishi wa habari ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa BSAT, ambao katika mambo mengine unajikita kupambana na ukatili wa kijinsia, niliwaomba wataalamu wa wizara, nilimwomba mkufunzi waweze kuja kutoa mafunzo kama hayo hapa Songea. Jambo hili ni jambo kubwa na ambalo linaendelea kuota mizizi katika jamii yetu. Niliwaomba hivyo kwa sababu tutakuwa na siku 10 za kutekeleza kampeni mahususi ya msaada na elimu ya kisheria ambayo tumeipa jina Mama Samia Legal Aid Campaign. Kampeni ambayo inahitaji ushiriki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari ili kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa mafunzo haya yamekuja wakati muhimu zaidi, wakati jamii inahitaji kupata elimu hiyo ya kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini wakati mkoa wa Ruvuma unatekeleza kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Kwa hiyo tutumie fursa hii kujifunza mambo mbalimbali ambayo tutafundishwa na wataalamu kupitia mafunzo haya. Matarajio yetu ni kwamba mafunzo haya yatakuwa chachu ya nyinyi waandishi wa habari wa kutoka mkoa wa Ruvuma kuweza kutekeleza majukumu yenu, kuweza kuuhabarisha umma vizuri zaidi, kwa weledi zaidi, namna ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni jambo kubwa, ni jambo pana, ni jambo ambalo limeota mizizi katika jamii mbalimbali. Vita dhidi ya ukatili wa kijinsia ni jukumu letu sote, lakini jukumu kubwa zaidi la waandishi wa habari, kwa sababu kwa kutumia kalamu zenu, kwa kutumia kamera zenu, mnaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa muda mfupi zaidi.